Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Yohana sura 21 ule mstari wa 15 nitasoma mpaka ule mstari wa 19. Yohana sura 21 mstari wa 15 mpaka wa 19. Kumilikiwa na Yesu. Kumilikiwa na Yesu. Somo langu ni kumilikiwa na Yesu. Hakuna aliyepata?
Yohana Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 15 mpaka wa 21. Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akasema, "Amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako, na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka." Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, "Nifuate." Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Ndiye huyo aliyeegama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni. Akasema, "Bwana, ni nani akusalitie?" Basi Petro akamwona huyo akamwambia Yesu, "Bwana, na huyu je?"
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa kuendelea. Je, unamilikiwa na Yesu? Nilikuwa na mfululizo wa somo langu la kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu, na nikaeleza mwanafunzi wa Yesu anatakiwa kuwaje. Leo bado tunakutana na Yesu anamuuliza Simoni Petro wa Yohana, je, unanipenda? Kama Mungu amekuja katika maisha yako, anataka akumiliki, viko vitu vya kujihadhari navyo. Bwana Yesu alikuwa anataka uhakika kwamba je, huyu ninamiliki? Huyu ananipenda kutoka moyoni mwake? Je, kama ananipenda atafuata yale ambayo mimi ninayataka? Kabla ya kuokoka, watu wengi walikuwa wanamilikiwa na mizimu, mapepo na mashetani. Lakini immediately ukishampa Yesu maisha yako, unatakiwa aanze kukumiliki. Akianza kukumiliki, hautofanya vitu ambavyo wewe unavitaka. Bwana Yesu asifiwe. Akianza kukumiliki, utamuomba yeye. Kabla hujatafuta msaada kwa wanadamu, utaanza kumuomba yeye. Yesu leo kwetu anataka uhakika. Je, tunampenda? Bwana Yesu asifiwe. Je, tunampenda kuliko watu wengine? Anamwambia wewe wanipenda kuliko hawa. Anataka uhakika. Na leo Yesu anataka uhakika kwako, unampenda? Je, unampenda Yesu kuliko Nabii Olivia, kuliko baba yako, kuliko mke wako, kuliko mama yako, kuliko wafanyakazi wenzako, kuliko majirani zako, kuliko maadui zako? Unampenda? Yesu alikuwa anataka uhakika. Baadaye anamwambia, naam Bwana, wewe wajua nakupenda. Inatakiwa ifike mahali Yesu anapokuangalia, Yesu anaposema na wewe, aone kweli kutoka ndani yako kwamba hata yeye anaona kwamba huyu Olivia ananipenda. Kama ninampenda, Nitalishika neno lake na nitazitii amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alirudisha utawala wa shetani ambao sisi tulikuwa tunauishi kabla ya kuokoka. Hapa alikuwa anataka uhakika na anampa maelekezo. Yeye anamwambia Bwana, unajua. Ifike mahali wewe unapokuwa na madeni, unapokuwa na maumivu, unapokuwa na kilio, umwambie Yesu, wewe unajua ya kwamba mimi nina hiki, nina hiki, nina hiki, sio watu. Anayemilikiwa na Yesu atamueleza Yesu shida zake kabla hajawaeleza watu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na tabia ya kumweleza Yesu shida zako. Anayemilikiwa na Yesu atahakikisha sio mtu anayetembea katika maisha ya dhambi. Anayemilikiwa na Yesu atalinda utakatifu. Wewe sio mali yako mwenyewe. Wewe ni mali ya mtu fulani anaitwa Yesu. Kama yeye anakumiliki, hakuna kitu kingine chote kinatakiwa kukumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alitutumikisha sisi na hata leo anaendelea kutumikisha watu wengine. Yeye ndo aliyeleta mauti. Tukiwa ndani ya Kristo Yesu, kama yeye anatumiliki, mauti haina nguvu kwetu. Umasikini hauna nguvu kwetu. Aibu na kilio hakina nguvu kwetu, kwa sababu yuko mmoja ambaye anatumiliki sisi. Tunapaswa kumwomba yeye. Biblia inasema kwa maana vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo alimpa na mwana uzima nafsini mwake. Yesu alirudisha utawala wa shetani. Inatakiwa sisi tumuishie yeye. Kama anakumiliki, utamuishia yeye. Waebrania 2:14. Yesu alilazimishwa kufa ili aturudishie sisi utawala. Na anachotaka kwetu ni uhakika. Je, tunampenda?
Waraka kwa Waebrania sura ya 2 mstari wa 14, nitasoma kwa jina la Yesu. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ambaye anamilikiwa na Yesu, mapepo hayatakiwi kukaa ndani yake. Mizimu ya ukoo, madhabahu za ukoo, vifungo vya kifamilia havitakiwi kukaa ndani yako, kwa sababu wewe sio mali tena ya mizimu. Wewe sio mali tena ya mapepo. Na kama mapepo bado yanakumiliki, unahitaji Yesu, unahitaji nguvu zake, unahitaji kuchunguza vitu vinavyoruhusu uwepo wa hayo mapepo na nguvu za giza kuwa na uhalali juu yako. Anayemilikiwa na Yesu anashinda mauti, anashinda mapepo, maana sisi tuliwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa vipawa. Anayemilikiwa na Yesu lazima awe na vipawa na karama za Roho Mtakatifu, na si tu awe nazo, zidhihirike ndani yake. Ndio maana anamwambia Simoni Petro, kama unanipenda lisha kondoo wangu. We unalisha kondoo wa Bwana. Kila mtu unayekutana naye unamweleza habari za Yesu, unamleta kanisani. Mungu anataka ulishe kondoo zake. Watu wengi wanadhani hili andiko ni la watumishi wa Mungu, na wewe ni mtumishi wa Mungu kwa sababu uko duniani unatembea. Yesu anataka uwaeleze watu anaokoa, anataka uwaeleze watu anainua, anataka uwaeleze watu anabariki, anataka uwaeleze wenye dhambi wanaweza kupewa nguvu za Yesu na wakashinda dhambi. Anataka ulishe kondoo zake, wapangaji wenzako, wafanyakazi wenzako, watu unaoishi nao, watu wa familia yako, boyfriend wako, rafiki yako. Anataka umlishe, umwambie Yesu anaweza, umwambie Yesu anaponya. Unalisha kondoo wa Yesu. Hili andiko sio la wachungaji. Na wewe kama unampenda na kama anatawala ndani yako, utawaeleza watu habari zake.
Kushuhudia wengine, utaona fedha, utaona mke, utaona mume, utaona kazi nzuri. Sasa anamwambia Simoni Petro, kama kweli unanipenda, lisha kondoo zangu. Nabii Olivia anakutuma, kamweleze kila mtu utakayekutana naye kabla ya Christmas ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba unabii upo, ya kwamba Mungu anasema hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anasema haitakiwi, unatakiwa tu ukae kwenye dini, tangu umeokoka umepata nini? Yeyote anayemilikiwa na Yesu anayo mamlaka ya Yesu ndani yake. Na kama hiyo mamlaka hauoni ikidhihirika, kaa kwenye maombi ya masafa marefu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yatakufanya utambue kazi ya msalaba. Anayemilikiwa na Yesu aambiwi omba, aambiwi vunja, aambiwi haribu. Anakuwa na kiu ndani yake, natamani niombe, natamani niwe na nguvu za maombi. Pokea hiyo neema. Anayemilikiwa na Yesu anakuwa na kiu na mambo ya Mungu, sio mambo ya dunia. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Ukishajaa nguvu za Yesu na ukampenda Yesu kwa kumaanisha, hapa anataka uhakika, unanipenda? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akamwambia, ndiyo, wewe wajua nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Mtu yeyote ambaye Mungu anakutumia, anakubali kuokoka, anakubali kukupigia simu na kukueleza shida zake, Mungu anataka mtu huyo umsaidie, umlinde. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayekuja karibu na wewe, kabla hujamsaidia vitu vya kimwili, mwambie Mungu, huyu kwa nini yuko karibu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameokoka, hataki kuwaeleza watu yeye ameokoka kwa sababu kuna vitabia tabia bado anavyo. Au ukiwa kanisani ni mlokole, ukitoka nje ni mtu wa dunia, na kuombea isiwe sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anayemilikiwa na Mungu anatamani vile vipawa, karama. Alipopaa juu aliteka mateka, alimnyang'anya shetani ufunguo wa kuzimu na mauti, alimnyang'anya shetani magonjwa, ma-UTI, malaria, kifua kikuu. Yesu alishavimaliza vyote. Biblia inasema haimfai mtu huyu aishi peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Alipopaa mbinguni alileta pia mme wako na mke wako. Nasema alileta pia mme wako na mke wako. Mtafute katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Na mimi nakuuliza leo, mimi nasimama kama nabii wa Yesu, nakuuliza wewe, unampenda Yesu? Ajibu wewe peke yako, usiseme ndio unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Kama unampenda utaanza kumwamini, utaanza kuwaeleza wengine ya kwamba anaweza. Unampenda Yesu? Uko tayari kumtumikia? Uko tayari kumwishia maisha yako yote? Unaamini anaweza kukulipia madeni? Unaamini anaweza kubadilisha huyu mtu ambaye haeleweki? Unaamini anaweza kukutajirisha hata kama hujaingia Freemason? Unaamini Yesu ni tajiri wa matajiri wote? Unaamini Yesu ni mponyaji wa magonjwa yote? Unaamini Yesu anaweza kukupa ardhi na ukajenga nyumba na una elimu? Unaamini Yesu anaweza kukutumia kwa viwango visivyokuwa vya kawaida? Anataka umpende, anataka umwamini, anataka umtukuze, umwabudu, uwaeleze watu wa familia yako kwamba nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamilikiwa na yeye, utakubali kuwatumikia wengine. Kuwatumikia wengine. Mahali kokote ambako wewe unafanya kazi, fanya kwa uaminifu. Mungu amekuweka pale kwa wakati na majira. Watumikie watu wengine. Maandiko yanasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kiasi cha kusukwasukwa. Unawapa watu vitu au wewe ni mlokole mchoyo? Bwana anataka kama anakumiliki uwe tayari kujitoa kwa ajili ya wengine. Hata kuwapigia simu, oh, nina Kuombea katika jina la Yesu, Bwana atatenda muujiza. Lile neno lako ni sheria, litasababisha muujiza kwake. Jitoe kwa ajili ya watu wengine. Yesu anamwambia chunga kondoo zangu, chunga wale watu wote ambao Mungu anakutumia kwako, chunga wale watu wote ambao ni wema, ni wa baraka katika maisha yako, zaidi sana uwasaidie kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anamilikiwa na Mungu hatomhuzunisha Roho Mtakatifu. Efeso 4:30. Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu, ni kiongozi wetu, ni sauti ya Mungu kwetu. Kuna mambo ukiyafanya kama unamilikiwa na Yesu yanamhuzunisha Roho Mtakatifu, na kuombea isiwe sehemu ya maisha yako. Anayemilikiwa na Yesu.
Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.